But going straight into our second topic, we are talking about sperm banks. Na kuna mtu anajua anything about sperm banks?
Ni mahali wanaume wanauza mbegu zao, ndio mwanamke anakuja kuchagua ni mtoto aina gani anataka.
Imagine kama mahindi ni kama supermarket ya watoto. So have you ever donated sperms ama unajua mtu wote mwenye ashaenda kudonate sperms KNH?
Yeah, of course.
Yeah.
You know?
Yeah, one.
Yeah.
Na ni wewe?
Ah, sio mimi.
Oh, okay.
No, it's okay. It's okay.
I know one. Lakini najua mmoja. Iko hivi. Okay, a guy fulani alikuwa anataka mtoto wa, okay, tuseme mama, acha nitumie hiyo term. Kuna mama fulani alikuwa anataka mtoto wa huyu. Tuseme I'm a lady na ninataka mtoto wako, si ndio? But naona nikikuja kwako, okay, it can happen mzee akijua inaweza kuwa ni vita, si ndio? So unapaka Kiswahili, wewe unaenda una donate huko. Then me, I come and receive those, inakuwa hivyo.
Yeah, story.
Na wewe unaweza ukadonate.
Ah, me, I can't donate. Labda ununue vizuri.
Kwa
We utauza pesa ngapi?
if the price is right.
Wapatie bei nzuri.
100,000, 200, a
A million.
1 million
million.
A million.
Kenya shillings ama dollars ama Zimbabwe dollar.
Kenya million. Kenya shillings.
1 billion Kenya shillings.
Yeah.
Kama ni mtoto anataka, si akuje nimpee free.
Hey, wewe unataka ai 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 ai.
Na ukikutwa.
Na ukipatikana?
Si ni yeye anataka. Si mimi nimemkuta.
Mimi maoni yangu ni kwamba kitu kama hiyo haifai hata kusemwa, kusikika, wacha hata kusemwa, kwa sababu hii ni maisha tunaongea. Hatuongei kuhusu vile unauza sigara ama unauza pombe. Hii ni mtoto, mtu ambaye anaweza kuwa rais wa taifa.
Unapata kuna couple ambao one person is infertile, haezi pata mtoto ama haezi akapea bibi yake mtoto. So instead of being promiscuous, na wamejaribu for a long time, they decide let's go to a sperm bank to nini IVU upate mtoto. So and then that child is raised up in a family.
Yeah, na normally just kama Abraham, ni vile Abraham hakukuwa na sperm bank hiyo siku.
Yes. Well,
Otherwise that would have been the case.
Abraham anaingilia wapi hapa?
No, si nawapatia case in point.
Eh? Aha.
Kama mtu anataka mtoto aolewe ama aoe. Kama hawezi kupata, kuna watoto wengi kwa streets. You can adopt children.
Chukua scenario ambayo you can't get pregnant because of one reason or the other. And you really want that whole experience of being pregnant, kubeba mtoto, kumpata vizuri na kumraise. I know adoption is a good thing and that's an entirely different story, but hiyo experience, hauoni kama hiyo ni option ungechukua ndio go through that experience?
Hizi sperms ni za your husband, za mtu mwingine.
Mtu mwingine.
Za mtu mwingine.
Najua, no, I don't think that will be, I will not do that.
Kuna vitu ngapi unataka wewe na huwezi pata? Kila mtu tungekuwa na hiyo maisha ya kusema lazima upate ile unataka.
Yeah. Mm.
Kuna mtu ambaye anataka akuwe mzungu na ni Mwafrika.
No, but no. But it's a choice. Unaona it's a choice. Sasa nyinyi mngelipa fare kuenda town. You have decided to go for free. It's a choice.
No, but what I'm just asking is this. To what extent can we go to get what you want?
Pia cartoons zinakuanga na opinion. Hebu tuone Finlay na cartoons leo wako na opinion gani, au sio JB?
Yeah. Kuna cartoon banks.
One of these fine days, JB, you're supposed to make a public apology to the cartoons.
Yeah.
Unasemanga lots of indecent and bad things about them.
No, no, no.
Yes. Yes. Think about it. Okay, tuendelee na mada hii.
Tuseme mtoto wako pengine apate baraka huko mbele. Look at all that may come up. Babake akuje sasa aseme, ni mimi nilitoa mbegu.
That's
But if your values don't allow.
Let me put you on a personal note, eh? God forbid, eh? You're with your wife, you can't get a child. You really want to see your future and everything. What would you do? Would you stay for childless because you can't get a child?
Okay, I think nikioa mwanamke ni kwa sababu nimempenda huyu mwanamke. Na upendo wangu kwake haitegemei kupata watoto.
Yeah.
That's my value. Yeah. Mtoto is an addition to our love.
Yeah.
Mtoto ni tunda la upendo wetu.
Madam, naona umekubali kabisa.
Unaona?
Eh?
Unakubali?
Sasa mtoto aje, mtoto asije, upendo wangu kwake lazima iendelee.
Me, I believe hakuna mtu hawezi pata mtoto. There must be one reason. Maybe ulijaribu, Mi God haku create ati mtu hawezi, you're not capable of kukuwa na mtoto. Ndio unaona yani watu kuna hizi drugs, yani watu wamejiingiza kwa a lot of mambo mengi ya inafanya they cannot produce, unaona? Alafu hii ya kwenda ati sijui unaendea sperm wapi, that one is madness. Kwa Mungu hata hiyo haikubaliwi.
A greater percentage sahii ukisoma research inasema kwamba asilimia kubwa ya wale wanawake wanaenda kuchukua hizo vitu si ati hawezi pata mtoto. Ni kwa sababu wanataka particular traits. Wanataka a tall son, light skinned, akona IQ ya Bill Gates, unaona? Si ati hawezi pata mtoto.
Unakumbuka ile wakati ya Sodom na Gomora? Hizo yani watu wameasi Mungu. You see, you want to, watu wamekuwa don't cares, yeah? Unataka vile unataka ikuwe ndio itakuwa.
I don't know if given the option to experience, yeah, motherhood and not that adoption part, which is also fine, but me getting pregnant, it does, even if it's someone else's sperm, for as long as I don't cheat, if I go somewhere and I can be given that option, I don't think I would pass it up.
Nauliza zamani kulikuwanga wamama wale wakukuwa wanapata watoto zamani?
Akukua.
Kulikuwa hata time ya Abraham.
Kulikuwa ana bibi ya nani?
Kwani Sara?
Walikuwanga
Hana, Sarah, Hana.
Yeah.
But si
But she's developing the case.
kulikuwanga,
alipata huyo mtoto.
Kulikuwa nao
Unajua
lakini in the kijiji traditional iko vile walikuwa wanafanya, aidha huyo mama anaenda kutembea pale pengine anapata watoto,
madam.
Sasa siku hizi
na
What?
wamerahisisha.
hao watoto walikuwa wanahesabiwa wakuwa kwa huyo mzee wa hiyo family, lakini outside wanajua hao huyo mtu hawezi kupata watoto. Sasa si hiyo naona kama ni hiyo wametoa kama hiyo ya zamani.
Solution ni vile madhe anasema ni poa.
hiyo ni ukora ina encourage.
Ni ukora.
Yaani hiyo issue ya ati unaendea sperms kwa bank si poa. By the way, naweza na agree.
So unaona tuende ulale na mtu mwingine.
Si ndio?
Ah, ah, ilikuwanga hivyo zamani.
Unaona, ni watu wa direct. Unaona watu wa direct.
Zamani ilikuwanga hivyo, zamani ilikuwanga hivyo
Si natafuta best.
Eh.
eh.
Aha, ama
Haya, ngoja, wewe unasema ulale na mwingine. Tuseme wewe ndio uko infertile, eh? God forbid, of course. Wife yako uta prefer aende apatiwe hiyo artificial insemination ama aende alale na mwingine?
Ama akulete, ama sikia,
Si ndio? Na
Alale na mwingine.
ngoja JB.
si bora nisijue.
Haya, sema ukweli ya Mungu.
Ama akulete, ama
Bora nisijue.
Sasa hiyo ni
okay, kama yeye ndio hawezi pata mtoto, una prefer kuletea wewe msichana mwingine ulale naye kama Sarah na Abraham?
Of course utajua.
Sasa hiyo.
Yeah?
Unaona vile wanaume wanajipenda.
okay, mimi it's between you and your wife and your value system. Kama mapenzi yenyu lazima kuwe na mtoto ndio mfeel ya kwamba nyinyi ni mmeoana ama nyinyi ni wazazi, then your value system will now dictate what you'll choose. Lakini to me naona ya kwamba haifai.
Kuna vile maboys ama madem anaweza fanya hivyo juu ya do. Unaona? Yaani anafanya hivyo kama ni biashara. Ni biashara, so I'm against that.
Tuseme mimi, me I'm not fertile, si ndio? But sisemi mimi, nasema kwa mfano.
Yeah. Sawa.
Ulikuwa umetushtua hapo, unaona
Kwa
Sawa.
watu walikuwa wamenyamaza.
mfano, ni mfano, si ndio? Nimetumia hiyo term kwa mfano, si ndio?
Mtu anaanzanga na for example.
Ni okay. For
Ni sawa.
For example.
haya. Niko na bibi, si ndio? Anajua mimi sio fertile, si ndio? Na anataka mtoto wako, si ndio? Akuje akwambie nitakununulia, okay, elfu, okay, tuseme a million vile nilikuwa nimesema, si ndio? Hawezi itikia wewe.
Kuna vitu ambavyo mwanzoni zinaweza onekana ni kama ni nzuri, lakini tunajinyima kwa sababu we want to avoid the abuse ambayo anaongea.
Impact kwa mtoto itakuwa nini?
Mtoto kwa mfano akuje kuwa na traits mbaya, unajua wazazi wataanza kulaumiana, oh, sijui ulitoa mtoto wapi, because unapata traits kutoka kwa mbegu mahali alitolewa. Unapata anakuwa tofauti. Tuseme kama ule alidonate, alitoa hizo sperms, alikuwa mlevi, mtoto anaanza kuwa mlevi kabisa. Unapata kwa hiyo family, kwa hiyo couple hakuna mwenye amekuwa mlevi. Sasa wanaanza kulaumiana.
Kuna ile stigma ya ulikuja abnormally, sana sana wenzake wakijua. That stigma can really impact on personality ya mtoto.
Mimi ungeniuliza, nasema hawa watoto wamezaliwa kwa bank, they are very lucky people, they are very blessed. Well, imagine umezaliwa kwa bank na watu wanatafuta loan wamekosa, na wewe ulizaliwa ndani ya bank. How rich can you be?
Tumefika mwisho wa Matatu. JB, I'm ignoring you totally.
Yeah. No, serious.
Mimi ni Miriam. Thank you very much for joining us. Find us on Facebook at Matatu Sema Kitu and also on Twitter at Matatu Kenya. Tell us what you think. Would you donate your sperms to a sperm bank? Na wewe kama wewe ni dem, Would you go to a sperm bank? Eh? Tell us.
Yeah, but just be fair. Unajua anasema do unto others what you want others to do unto you. Kama wewe ni farmer, alafu ng'ombe yako unailetea sindano unaidunga hiyo ya sperm bank, why not you personally?
Aya.
Yeah.
Goodbye for now and God bless you. See you tomorrow.